Jumla pamoja na ustawi wa wanajeshi pamoja na hali ya zana na vifaa vyetu. Aidha, tunatumia nafasi ya kikao hiki kujadili changamoto mbalimbali zinazotukabili na kuzitafutia ufumbuzi kwa zilizo ndani ya uwezo wetu na kuiomba serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itusaidie kwa yale yaliyo nje ya uwezo wa ndani wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa kawaida vikao hivyo vinafanyika kwa mzunguko, ambapo kikao cha kwanza kilifanyika katika bezi ya Mgulani hapa Dar es Salaam, kikao cha pili kilifanyika bezi ya Morogoro na kikao cha tatu kilifanyika jijini Mwanza. Kikao cha mwaka huu awali kilipangwa kifanyikie huko Songea, lakini ilibidi tukihamishie tena Dar es Salaam ili kuwapa nafasi makamanda kufuatilia kwa ukaribu maendeleo ya maandalizi ya sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara ambazo zinatarajiwa kufanyika tarehe 9 Disemba 2021 kama ulivyoelekezwa Mheshimiwa Rais. Pamoja na kuelezea maudhui ya kikao hiki, nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sitakushukuru wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa namna ambavyo umeonesha kwa dhati kabisa kulipenda jeshi lako. Hadi hivi sasa ni takriban kipindi cha miezi 7 tangu uapishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Katika kipindi hiki kifupi umelifanyia jeshi lako mambo makubwa. Naomba uniruhusu niyataje machache ifuatavyo. Umeidhinisha kupandishwa vyeo kwa maafisa na askari waliokuwa na sifa za kupandishwa vyeo. Umeendelea kuliamini jeshi lako kwa kuwateua maafisa na askari kushika nyadhifa mbalimbali serikalini kama vile mabalozi, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na idara na taasisi mbalimbali za serikali. Tulikuomba Mheshimiwa fedha shilingi bilioni 15 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa pale Kikombo jijini Dodoma na uliridhia. Ujenzi huo unaendelea na ikikupendeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, tunakuomba utembelee kujionea mwenyewe maendeleo ya ujenzi huo ambao unafanywa na maafisa na askari wako wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Katika muda utakaofikiria unaweza ukatuelekeza. Umetupatia tena fedha shilingi bilioni 7 kwa ajili ya kununulia sare za maafisa na askari. Uliridhia na ukatuzindulia kituo cha magonjwa ambukizi pale katika hospitali yetu ya jeshi hapa Lugalo, na uliridhia pia kuzindua jengo la utawala la chuo cha ulinzi wa taifa pale Kunduchi uliofanya jana. Tuliwasilisha kwako ombi la ajira mpya kwa lengo la kuziba mapungufu ya ikama, ambapo umeridhia ombi hilo. Tunakushukuru sana. Umeridhia maombi yetu ya wewe kutunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi wanaohitimu mafunzo yao ya uafisa mwanafunzi kwa wakati, jambo ambalo linaleta faraja kwa maafisa na wanafunzi hao badala ya kusubiri muda mrefu baada ya kuhitimu. Tulipofikwa na maafa mbalimbali ikiwemo kuwapoteza ndugu zetu wakiwa kwenye utekelezaji wa majukumu ya kioperesheni, ulitenga muda wako kututumia salamu za rambirambi. Kwa ujumla, mambo hayo yote yameleta faraja kubwa kwa maafisa, askari na watumishi wa umma na familia zao.
Tumejidhihirishia kuwa katika jukumu hilo zito la ulinzi wa taifa letu hatuko peke yetu, kwamba wewe Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wetu, serikali yako na wananchi kwa ujumla wao mpo pamoja nasi. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Changamoto zetu Mheshimiwa Rais unazifahamu fika, na ninaamini serikali yako inazifanyia kazi kadri inavyowezekana. Kwa namna ya pekee naomba nitumie kikao hiki kueleza uamuzi mgumu uliouchukua wa kuidhinishwa kupelekwa kwa wanajeshi wetu nchini Msumbiji kuungana na majeshi mengine ya baadhi ya nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, ambazo ni Afrika Kusini, Angola, Botswana na Lesotho, kwa ajili ya kusaidia juhudi za kikanda zinazolenga kuliangamiza kundi la kigaidi lililoko nchini Msumbiji kwa nia ya kurejesha hali ya usalama na mamlaka ya nchi ya Msumbiji kaskazini mwa taifa hilo. Kupitia uamuzi huo wa mzito na wa busara, umeitambua na kuiendeleza historia iliyotukuka ya ushiriki wa nchi yetu katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika, ambapo Tanzania ilikuwa ni mwenyekiti kupitia nchi zilizokuwa zikiitwa za mstari wa mbele katika ukombozi wa kusini mwa Afrika. Upo usemi usemao, naomba ninukuu, "By recognizing history, you make history." Katika muktadha huo wa nukuu hiyo, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kupitia uamuzi wako huo umeitambua historia ya ushiriki wa nchi yetu katika ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na umeweka historia mpya tena ya kuendeleza historia hiyo, kwa sababu kupitia uamuzi huo tumetekeleza wajibu wetu kama mwanachama wa SADC na pia tumeudhihirishia ulimwengu kuwa Tanzania ni mwanachama anayewajibika katika jumuiya ya kimataifa. Sambamba na vikundi vyetu vilivyoko nchini Msumbiji, tunavyo pia vikundi vyetu katika nchi za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati na Lebanoni, ambako vinatekeleza majukumu yao vizuri ya ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naomba nimalizie maelezo yangu kwa kukushukuru tena kwa moyo mkunjufu kabisa kwa uamuzi wako wa kukubali kutufungulia kikao chetu na jitihada zako za dhati zenye lengo la kulijengea uwezo jeshi lako ili liweze kutekeleza majukumu yake yaliyoainishwa kikatiba. Sisi ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunakuahidi utiifu, uaminifu na uadilifu, na tuko tayari kutekeleza majukumu yetu ya msingi na mengine utakayotuelekeza.